Na tukianza na uchambuzi wa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo kwa asubuhi ya leo, gazeti Bingwa katika ukurasa wake wa mbele limeandika watano wampasua kichwa Pluijm ni Busungu, Ngoma, Tambwe, Kamusoko, Twite na Mwashiuya. Na habari picha inaonyesha wachezaji hao pamoja na kocha wa timu hiyo Hans van der Pluijm. Simba yapangua hujuma nzito ni taarifa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, kukiwa na picha ndogo ikimwonyesha Kerry pamoja na Kesi. Katika ukurasa wa pili ndipo ambapo taarifa hii inapatikana. Van Gaal amgwaya Vardy wa Leicester ni taarifa katika ukurasa wa 24. Kilimanjaro Stars kulinda heshima ni habari katika ukurasa wa 3. Manchester City yamtengea Messi pound 800,000 kwa wiki. Na Wenger kudaiwa ushahidi wa wachezaji mateja. Na Zanzibar yaua Kenya 3-1 ni taarifa pia. Lakini Premier League ambapo ligi kuu England Jumamosi Novemba 28 wameweka ratiba hapa ya michezo itakayochezwa pamoja na Jumapili Novemba 26, huku mechi ya Jumapili kati ya Tottenham na Chelsea saa 9 alasiri ikitiliwa mkazo. Na tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Simba yapangua hujuma nzito, watano wampasua kichwa Pluijm Yanga, Kerry amfungia kazi Majwega. Na ukurasa wa tatu umeandika Banda agoma kusaini mkataba mpya Simba, striker mpya nimemfuata Kiza Simba, Kilimanjaro Stars kulinda heshima, Kimwaga hapa kuimaliza Azam, na Saadi Kipanga thubutu JKT Ruvu haishuki daraja. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa umeandika mchecheto, Van Gaal amgwaya Vardy wa Leicester City, Benzema azidi kukaliwa kooni, kashfa ya mkanda wa ngono ni taarifa katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa. Na tukitazama gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo limeandika we hamna jeuri hiyo, ni taarifa hii katika ukurasa wa mbele ikiwa inaonyesha Premier League ambapo leo Jumamosi Manchester City watacheza na Southampton saa 12 jioni, Leicester na Manchester United saa 2 dakika 30 usiku, na kesho Jumapili West Ham watacheza na West Brom, Liverpool na Swansea City, Norwich na Arsenal. Big match ni itakayochezwa jijini London katika uwanja wa White Hart Lane kati ya Tottenham na Chelsea kesho Jumapili saa 9 alasiri. Ligi ya mabingwa Ulaya, ligi ya Europa na vinara wa mabao tayari wameshaandikwa hapa. Everton ikiwa ni magoli 9, Lukaku, na Leicester City Vardy 13. Tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili wa gazeti hili umeandika we hamna jeuri hiyo, ni mwisho wa reli. Azam imeonyesha kiburi cha hali ya juu baada ya kudai kuwa Simba na Yanga sio saizi yao. Maguli alipiga teke fuko la fedha ni taarifa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Yanga waingia anga za Magufuli. Ukurasa wa tatu, dakika 90 wa Kenya wawili waiumiza kichwa Simba, mastraika wanane waipagawisha Simba na Yanga kauzwa ise. Na kuna picha zikiwa zinamwonyesha kocha wa timu ya Yanga akiwa anazungumza na vijana wake. Kikao cha dharura hiki sijui nitatoka hapa, ni swali hilo anajiuliza mchezaji huyo. Huku maelezo mengine hapa yakisema dogo, inaonekana unapiga viepe sana, daktari anasema umeanza kunenepa, alafu hata control hakuna tena, bora mzungu amwambie, maana mimi ananichukulia poa. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika jeuri ya pesa, Manchester City yamtaka Messi kwa mshahara wa pound 800,000 kwa wiki. Na tukitazama gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo limeandika kasi ya Dr. Magufuli ya msomba bosi TRA ni taarifa katika ukurasa wa mbele. Hatua zilizochukuliwa baada ya kamishna mkuu wa TRA amesimamishwa kazi baada ya rais kubaini madudu katika ofisi za TRA. Rais pia amezuia safari kwa watumishi wote wa TRA ili watoe ushirikiano katika uchunguzi wa sakata hilo. Shirika la UDA, baadhi ya mabasi ya shirika la usafiri Dar es Salaam UDA yamekamatwa kutokana na kudaiwa kodi. Sapna TRA imefanya operation maalum ya kukagua wafanyabiashara ambao ni wadaiwa sugu wa kodi na kufungia maduka likiwemo duka la simu la Sapna lililopo eneo la Posta mpya katikati ya jiji la Dar es Salaam. Na bandari, maofisa watano wa TRA na TPA wamesimamishwa kazi na wengine watatu kuhamishwa vituo vya kazi kutokana na tuhuma za ufisadi, uzembe na rushwa. Habari picha inamuonyesha Rais Dr. John Magufuli, lakini pia kamishna mkuu wa TRA Bade. Majipu matano sugu kwa JPM Ni taarifa katika ukurasa wa mbele, inapatikana ndani katika ukurasa wa 5. Mawazo kuagwa kwa saa 4 Mwanza ni habari katika ukurasa wa 5. CUF ya mkana Balozi Idi na RC Kilimanjaro afuta likizo za madisi na wakurugenzi. Kigogo Kilimanjaro mbaroni kwa kulawiti wanawe, na Zanzibar Heroes ya aga challenge kishujaa. Tukiingia kurasa za ndani za gazeti Mwananchi, ukurasa wa pili umeandika madiwani wanne Chadema wajitokeza umea Kinondoni. Ni taarifa hiyo. Ahadi zilizotawala kwa wagombea ni kukusanya kodi na usafi. CUF ya mkana Balozi Saif Idi. Alichosema Balozi Idi ni vyombo vya habari vilimkariri makamu huyo wa pili wa rais wa Zanzibar akisema viongozi wa kisiasa na serikali wamekubaliana kwamba uchaguzi mkuu urudiwe baada ya kuwapo kwa mvutano tangu ulipofutwa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC Jecha Salim Jecha mnamo Oktoba 28. Tarehe 25 ya mwezi Oktoba ni tarehe ambayo Watanzania walipiga kura katika uchaguzi mkuu, na tarehe 28 ya mwezi Oktoba ni siku ambayo mwenyekiti wa ZEC Jecha Salim Jecha alitangaza kufuta matokeo ya uchaguzi Zanzibar. Ukurasa wa tatu umeandika aua jeruhi kwa bomu la kienyeji Dar es Salaam, kigogo CCM kortini kwa kulawiti wanawe. 44 ni umri wa baba wa watoto hao, na 16 Novemba mshtakiwa anadaiwa alimlawiti mtoto wake wa kiume mwenye umri wa mwaka mmoja na miezi mitatu, mmoja na mwaka mmoja na mwingine miaka 5. Mawazo kuagwa kwa saa 4 jijini Mwanza. Ni shughuli hiyo imepangwa kuanza saa 4 asubuhi na kumalizika saa 8 mchana. Taarifa hii inaambatana na habari picha ikimwonyesha naibu katibu mkuu wa Chadema Zanzibar Salim Mwalimu akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza jana kuhusu mazishi ya aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Geita Alphonce Mawazo. Kushoto ni mbunge wa viti maalum Grace Kiwelu na mkurugenzi wa mafunzo Chadema Singo Kigaila. Ukurasa wa 4 umeandika kasi ya Magufuli ya msomba bosi TRA. Kuna habari picha hapa ikimwonyesha Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa akikabidhi orodha ya makontena kwa kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Richard Bade, ambapo makontena hayo yanadaiwa kupotea bandarini bila ya viongozi wa TRA kujua. 349 ni makontena yenye thamani ya zaidi ya shilingi 80 milioni yaliyopotea, huku TPA ikiwa na taarifa lakini hayaonekani katika mtandao wa TRA. Na 10 ni idadi ya wafanyabiashara waliokamatwa kwa kukwepa kodi ya shilingi 6.7 jana pekee. Kuna nukuu hapa ya Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa: hawa na wasimamisha kazi, nitamwagiza IGP awakamate na kuisaidia polisi, hati zao za kusafiria zikamatwe na mali zao zikaguliwe kama zinaendana na utumishi wa umma. Mwisho wa kunukuu alichokisema Waziri Mkuu. Ukurasa wa 5, majipu matano sugu kwa Dr. Magufuli ni rushwa serikalini, vita dhidi ya biashara ya dawa za kulevya, mahakama ya mafisadi, ujangili ni moja ya mambo mazito ambayo rais anatarajiwa kukabiliana nayo. Kuna dawa za kulevya, ujangili wa tembo, katiba ya Jaji Warioba, mahakama ya mafisadi, mchwa serikalini. Na tukiingia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi umeandika Zanzibar ya aga kishujaa Kili Stars leo ni katika mashindano ya Challenge nchini Ethiopia. Mshahara wa Messi kufuru ni taarifa hii katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi, na ikituhitimishia uchambuzi wa taarifa zilizoandikwa katika gazeti hilo kwa asubuhi ya leo. Tukitazama Tanzania Daima, sauti ya watu, katika ukurasa wake wa mbele limeandika majipu yaanza kutumbuliwa, Magufuli afyeka bosi maofisa ngazi za juu TRA kwa ufisadi, wakabidhiwa kwa IGP Mangu, wanyang'anywa passport. Ni habari katika ukurasa wa 3, na habari picha ikimwonyesha Waziri Mkuu Majaliwa Kassim akisalimiana na kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Richard Bade na naibu wake Lusekelo Moseba alipotembelea hafla bandari ya Dar es Salaam jana. Lowassa Mbowe Sumaye kuongoza kuagwa Mawazo, shughuli ya kumwaga kufanyika uwanja wa Furahisha leo. RC adaiwa kumnasa vibao mtumishi, ni habari katika ukurasa wa 6. Kili Stars kulinda heshima leo. Na tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika waraka elimu bure hadharani, Tanzania kuendelea kuipigania Palestina, CAF yashikilia msimamo wake. Na ukurasa wa 3 majipu, ni taarifa inayoambatana na habari picha inayomwonyesha katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue.